Taje wewe ni nani, unatokea wapi, nini ambacho Mungu alifanya kwa nyakati zile. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther Munui, natokea Sasi. Miaka iliyopita nilikuja hapa nilikuwa naumwa sana. Namshukuru Mungu aliniponya na mpaka leo niko hai na niko mzima, sijaumwa tena.
Asante. Mpaka leo yuko hai, hajaumwa tena. Hebu geuka kwangu, mpe ule maiki. Njoo tena nyuma yako baba. Njoo nyuma yako. Weka mikono miwili. Weka mikono miwili. Unajua yule baba anapambana na maiki tena baada ya paki na mimi jamani. Sio pambana na maiki mkono chini. Njoo sogea. Tuambie mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri kinanda kidogo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kutimiza miaka 15 ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo mengi aliyonitendea. Haleluya. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwanza kabisa nimesimama mbele ya wanamispa kwa ajili ya kualika wanamispa kwa ujumla tarehe 1 mwezi wa 3 kwenye engagement ya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Umekuja naye? Njoo mama. Tembea njoo, watu wanataka kukuona. Tembea mama. Basi upesi. Usinune basi mama. Endelea kufurahi. Simama hapo mama. Anayeolewa ndio huyu. Hebu tuende tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumtukuze Mungu
Bwana makofi.
maana ametenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kualika wanamispa tarehe 1 mwezi wa 3 kwenye engagement ya binti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu maana si wa kwangu, ni wa Mispa. Na nyinyi ndio mama yake na baba yake. Karibuni sana sana na Mungu awabariki.
Elekeza ni wapi? Sasa wanakujaje tu karibu, wanaenda wapi? Elekeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kama hutaki waje usielekeze, kama unataka elekeza.
Ningekuwa sitaki waje nisingewakaribisha.
Asante, mpe Bwana makofi ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri watu wengi wanajua maeneo ya fire. Hiyo ndio itakuwa rahisi, maana nikisema mzunguke kule Engo Sheraton mnaweza mkapotea. Maeneo ya fire, ukishafika maeneo ya fire tu kuna barabara ya katikati. Ukifika barabara ya katikati unateremka nayo mpaka mahali utakuta msikiti wa ghorofa moja au panaitwa kwa Chabda. Ukishafika hapo tu utapajua. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sio mbali. Amen.
Sasa asante, sijaona pete yako.
Karibuni sana.
Huwa tuna taratibu ya kuombea pete yako. Hujaleta hujatuma mama. Haileta. Sasa unakataa tena na wewe tunakuingiza kwa Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnyosheni mkono mmuombee. Maana sio kazi rahisi. Muombeeni tu, maana ukiombea na mtoto wako si atapata.